Hawa ndio mabingwa wa Afrika kwa upande wa mashindano ya mashule kwa maana ya African School Football Championship, kama ambavyo unashuhudia hivyo, namna ambavyo upande wa kushoto ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, upande wa kulia kwa maana kwa wavulana, upande wa kushoto, upande wa kulia ni timu ya taifa ya Afrika Kusini kwa upande wa akina dada ama wasichana, kama ambavyo unashuhudia hivi, wote wametawazwa kuwa machampioni katika michezo ya fainali ambayo imechezwa hivi leo, na jukumu linaloshuhudia sasa ni kwa makapteni kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata zawadi zao, jukumu ambalo liko chini ya mwenye mpira wake barani Afrika, naye si mwingine ni Dr. Patrice Motsepe, rais wa shirikisho la soka barani Afrika, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Na kitu cha kufurahisha ni kwamba vijana kutokea kwenye taifa lake kwa maana Afrika Kusini, wa kinadada wa Afrika Kusini kwa timu ya shule wamefanikiwa kuibuka washindi, na kama ambavyo unamsikia msema chochote ama MC akieleza kwamba mshindi anapata dola za Kimarekani 300,000 sambamba na zawadi nyingine za medali pamoja na kombe kama ambavyo unashuhudia hivyo. Yuko hapa Dr. Patrice Motsepe, yuko hapa rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace John Karia, lakini pia yupo mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika na rais wa klabu ya soka Yanga Afrika Wallace, kwa maana ya Engineer Hersi Ally Saidi. Kesho ana jambo lake pale katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini jukumu lililopo hapa ni la mpira wa Afrika. Yeye kama mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, mhandisi Engineer Hersi Ally Saidi akiwa na jukumu hilo. Kama ambavyo nimekujuza kwamba bingwa anapata kiasi cha shilingi dola za Kimarekani, kiasi cha dola za Kimarekani 300,000 kama ambavyo unashuhudia hivyo. Sasa ni makapteni wa timu zote mbili, kwa maana kapteni kwa upande wa vulana kutoka timu ya taifa Tanzania sambamba na kapteni wa timu ya taifa ya akina dada kutokea kule nchini Afrika Kusini, kama ambavyo unashuhudia zoezi ambalo linashuhudiwa na rais wa soka barani Afrika Dr. Patrice Motsepe sambamba na maafisa wengine kutokea kule katika shirikisho la soka barani Afrika CAF, wakisaidiwa na mwenyeji wao rais wa Wallace Karia. Sambamba nao yuko pale waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro, naye kama ambavyo unashuhudia. Na hii ndio ishara kwamba mashindano ya African School Football Championship kwa mwaka 2024 yametamatika na mabingwa ni timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa vulana sambamba na timu ya taifa Afrika Kusini kwa upande wa wasichana. Furaha iliyoje kuwa mwenyeji timu ya Tanzania ama nchi ya Tanzania na hatimaye kufanikiwa kuwa machampioni kama ambavyo unashuhudia hivyo, vijana wa kizalendo kutokea maeneo tofauti tofauti kama ambavyo unashuhudia wakifurahia kile ambacho wamekipata kwa siku. Sasa ananyanyuliwa kocha wao, ni furaha iliyoje kwenye kile ambacho wamekipata kweli kweli. Angalia kocha wao huyo kama ambavyo unamshuhudia hivyo wakifurahia kile. Ndilo hitimisho la machuano ya African School Football Championship hapa visiwani Zanzibar.
They are going to join South Africa on that podium as they receive their gold medals from the dignitaries, from the FA president, from the CAF president, from the ministry. Everyone looking to appreciate these players.
Mbona kama wamechanganya?
It has been absolutely brilliant. They have been sensational, giving their hearts to you and giving your hearts to them. Now it is time for CAF, for Africa to give them their medal.
Wanatuchanganyia wananchi wetu na wananchi wa South.
There are your players. They have been sensational. They will remain etched in history. Unbelievable performance after heartbreak for Tanzania girls team not defending their championship. The boys stepped up. They said, "Ah, Tanzania, hatuwezi tukawabwaga. Sisi ndio wenyeji, tupo nyumbani, wageni wanakaribishwa, haimaanishi watachukua nyumba." Congratulations once again to Tanzania!
Umeona hilo tukio?
So we have Year 2 champion, but they are incomplete.
Dogo kampa peni Motsepe saini kwenye jezi.
Their star, their captain, will be joining them in just a moment. And then you and I will be celebrating them, not for a moment, but for the rest of the year, until we do this again as we develop African football. Winning $300,000, winning the hearts of the nation, winning the love and admiration and respect of the continent. South Africa girls, South Tanzania boys are the champions of the African School Football Championship, second edition, 2024 in Zanzibar.
Anza upya chomeka waya sasa. Anza upya kuchomeka waya.
Karibu player, 4 days, 350 players, 86 officials, 21 young referees, 2 final winners. We start off with the girls team, all the way from the south, a team that has led Africa time and again. The future of Banyana Banyana lies within this team. They have been sensational. Game after game. May not be the most physical side, but technically, tactically, there is no equal. South Africa! This is a moment in history. We have seen amazing players. We have seen amazing goals. And we have seen amazing results. And we are looking at the moment at the girls, the champions, with an amazing, amazing victory. I will say that they remain on that podium. They will move slightly to the side because they are sharing this moment. It is the boys and girls. The African Schools Football Championship is for both the boys and the girls. This second, this moment is for the girls, but they will share the stage with your home side. Unbeaten in the entire tournament, they have managed to silence even the scariest of opponents. They are walking away with $300,000. Tanzania, stand up! Final, and that by just a single goal. Guinea are a team of the future, and they are presently making a statement. The runners-up, and for $200,000, courtesy of CAF and the Motsepe Foundation, in order for them to build their school and build the sport, Guinea. Show them some love. They have toiled, they have worked, they have shared sweat, desire, tears. They have shed their hearts on this pitch, left everything they could, ultimately walking away as second best, but for their nation, they stand tall as Africa's best. One of them, potentially the best in the future. The check for $200,000 to Guinea to be presented by Dr. Motsepe, the president of CAF. There you go, ladies and gentlemen, your boys runners up, walking away with $200,000 to build the game of football in Guinea. Guinea!
Morocco have been resilient defensively as a unit in the midfield. Their best player, the tournament's best player, wearing that number 8, number 10, and number 9. Those three jerseys have been sensational as the entire team, as a unit, but ultimately they had to settle for this year second place. But we can bet they will be back. CAF President Dr. Motsepe will be awarding them with the check. This one, $200,000, and standing right next to him is the star of the moment. Obella has been absolutely sensational. They are the runners-up, but they are also the future. It is their moment. The pictures are being taken. History is being recorded. We are keeping tabs on Morocco. Congratulations to the runners-up of the African School Football Championship in Tanzania 2024, Morocco. And now to the boys. They have been resilient, losing just once in this entire, but we will still appreciate them. They got 150,000 in third place. But the girls, East Africa Giants, Uganda are your third best team in Africa, getting $150,000, courtesy of the Motsepe Foundation, to ensure that they go and build football in their schools and in their country, and ensure that at one point they will be flying their country and Africa's flag high. You will notice the captain of Uganda is the final one because she will be receiving that check, symbolizing the future and the money they will use to develop their game, their school. Ladies and gentlemen, the third best team winning bronze, walking home with $150,000 for the development of their game, of their school. It is your one and only team that has been sensational throughout the tournament, just failing to make it to the final, but ultimately in the second and the third and fourth place playoff, they walk away with 150. The second runners-up, Uganda. That is for the girls. The boys who had to travel with early flights were Senegal. They too, as the second runners-up, will be receiving their check. Congratulations, Uganda. Congratulations, Uganda. The check presented, of course, there by CAF President Dr. Patrice Motsepe. And now we go on to the second place team. We start off with the girls. Sensational throughout the tournament, Morocco. To the best player award, the girls. There is no doubt Morocco has given us a sensational midfielder, number 10, big performance, Miriam Obella. Tanzania, boy, best player in Africa in the Africa School Football Championship 2024, Abel Samson. These two have been awarded by the CAF president himself. Now, like I said, from Morocco, Miriam
Hatimaye mashindano ya shule kwa Afrika yametamatika hapa visiwani Zanzibar. Unamshuhudia pale rais wa Young Africa na mwenyekiti wa jumuiya ya vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Ally Said akitoa zawadi kwa mwamuzi, akiwa kama sehemu ya zawadi kwa waamuzi wote kwa siku hii ya leo, na hii inaonyesha ishara kile ambacho kimetokea, lakini hii ni juhudi ya kile ambacho kimefanyika. Mashindano haya yametamatika hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar, na kama ambavyo unashuhudia zawadi hiyo kutoka kwa mlinda mlango bora kama ambavyo unashuhudia hivi.
20 years of officiating from this continent to the world, courtesy of this program, will be world class. Brilliant performance, big calls, big joints, big performances from big names and promising officials. Hard to heal the football that has been wanting Africa. From what we've seen over the course of the last 4 days, we shall want no more. In due time, we will be among the winners of the World.